Huyu nguruwe wa Mount Kenya anajiita Gachagua, anajiita mtoto wa Maumau au ni mtoto wa Mavimavi. Hebu angalia nyumba ya mama Shosho ambao bwana yake ndiye alikuwa jeshi, ambao bwana yake ndiye alikuwa soja, ambao bwana yake ndiye alikuwa bwana ya Kimathi. So ameishi kwa nyumba kama hii kwa hizo mwaka zote Kenya upate uhuru mpaka sasa hivi ni almost 60 years mama anaishi nyumba kama hii, na wewe mwenyewe unajidai mtoto wa Maumau, wewe mwenyewe unajidai unajitetea watu wa Maumau. Kama ukweli unajitetea watu wa Maumau, kwa nini huku mama nyumba na ulikuwanga DO wakati wa Moi? Kwa nini hukujengea mama nyumba na ulikuwanga MP? Kwa nini hukujenga mama nyumba na umekuwa vice president? Wacha hata kama familia Uhuru hawajatendea haki, hata kama familia Uhuru hawajaifanyia kitu yote, wewe mwenyewe kama wewe umefanya nini? Hata Sonko anakuanga small fish, lakini anasaidia watu, amesaidia watu wengi na hana pesa nyingi. Nyinyi wenyewe unajidai hapa kuikia sisi kila siku, mtoto ya Maumau, mtoto ya Mavimavi. Kwani sisi tunakula Maumau? Kwani wewe ndio ulienda kupigia watu wengine Maumau? Sisi wenyewe tulijipigana huko kwetu kufukuza wazungu. Kila mahali Kenya walikuwa wanasema tunataka regime, tunajitokelezea, tunajipanga sisi wenyewe kwa wenyewe. Si wewe ulikuja kuwapigia, si kupigia hao. So wewe umefanyia huyu mama nini kama mtoto wa Maumau? Gachagua mimi nakuuliza, Ndindi Nyoro nawauliza, nyinyi umefanyia huyu mama nini? Gachungwa nawauliza, nyinyi umefanyia huyu mama nini kama mtoto wa Maumau? Kama mtoto unadudaia kila siku kama Moses Kuria, nyinyi ndio mmejua kuwa watu, nyinyi ndio mmejua kutetea watu, nyinyi ndio mmejua kila kitu. Huyu mama angalia nyumba yake. Aibu, aibu sana, aibu sana. Na nyinyi hapo unajiwika watoto wa Maumau. Ni aibu sana sana sana. Nyinyi wenyewe ukisema nyinyi watoto wa Maumau na hakuna chochote umetendea huyu mama, hakuna chochote umesaidia na huyu mama, hakuna chochote umefanyia huyu mama. Na mama anaishi nyumba kama hii. Mama anaishi nyumba kama hii. Na nyinyi unajiita wa businessmen, business women. Kila mahali unawaambianga watu wengine afanye kazi yote. Kila mahali unafanyanga mazingira afanye kazi yote. So wewe tuambie itakuwaje kama huwezi tueleza kila kitu hivyo? Tueleze wewe ulifanya nini? Tueleze according na wewe umefanya nini kama mtoto wa Maumau. According na wewe umefanya nini kama baba yako ni watu walikuwa kwa forest kwa huu mama. Umejua uchungu mtu kuishi nyumba kama hii. Umejua uchungu mtu kukaa nyumba kama hii. Hebu tuambieni ukweli. Hebu tuambieni ukweli. Sasa hebu angalia hii Ayubu.